Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo sasa tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za MCU, na tunarudi moja kwa moja hadi mnamo mwaka 2010 katika movie ya Iron Man 2. Na movie ya Iron Man 2 sasa ilikuwa inajaribu kuelezea story nzima ya Tony Stark pale ilipoishia katika movie ya kwanza ya Iron Man 1 ambayo kutoka mnamo mwaka 2008. Na katika movie ya pili sasa Tony Stark alikuwa anajaribu kutengeneza legacy yake mwenyewe tofauti kabisa na legacy ya baba yake mzazi Howard Stark. Na kumbuka sasa hii kampuni ya Stark Industry ambayo Tony Stark alirithi kutoka kwa baba yake Howard Stark ilikuwa ni kampuni ambayo inatengeneza teknolojia za kijeshi, na mpango mzima kabisa wa Tony Stark ilikuwa ni kuibadilisha hii kampuni ya Stark Industry kutoka kutengeneza teknolojia ya kijeshi na kutengeneza teknolojia nzuri kabisa kwa ajili ya maisha ya binadamu. Ila sasa baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja, ingawa Howard Stark alitengeneza kampuni ya Stark Industry kwa ajili ya kutengeneza teknolojia za kijeshi, ila mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kuibadilisha Stark Industry kutoka katika kampuni ambayo inatengeneza teknolojia za kijeshi na kuwa kampuni ambayo inatengeneza teknolojia ya nishati safi. Na hii teknolojia ya nishati safi ambayo Tony Stark alirithi kutoka kwa baba yake Howard Stark ndio ambayo aliitumia kutengeneza power system mpya hii ambayo ilitumika katika suti yake mpya hii inayoitwa Mark 6. Na vile vile pia hii movie yetu ya Iron Man 2 ilitumika kumtambulisha karakta mpya kabisa katika ulimwengu wa MCU, na kuwa mwingine alikuwa ni Natasha Romanoff ambaye ni maarufu katika ulimwengu wa MCU kama Black Widow. Na Black Widow sasa alikuwa akifanya kazi ndani ya Stark Industry kama msaidizi wa Tony Stark, ila kiuhalisia alikuwa ni undercover agent kutoka Shield, yani in short boss wake hakuwa mwingine alikuwa Nick Fury. Na kazi kubwa kabisa ya Black Widow ndani ya kampuni ya Stark Industry ilikuwa ni kumpeleleza Tony Stark kama anafaa kuingia katika kundi jipya hili la Avengers. Na huu sasa ulikuwa na mfululizo wa matukio ambayo tumeyaona katika movie ya Captain Marvel pale Nick Fury alipoamua kutengeneza kundi hili la Avengers, na vile vile ni mfululizo wa matukio ambayo tumeyaona katika movie ya Iron Man. Na kumbuka sasa katika end credit scene ya Iron Man ya kwanza kabisa Nick Fury alimfuata Tony Stark kwa ajili ya kujiunga katika kundi hili la Avengers. Na vile vile pia hii movie yetu ya Iron Man 2 ilimintroduce karakta mpya kabisa katika ulimwengu wa MCU, na hakuwa mwingine alikuwa ni War Machines. Na War Machine sasa ilikuwa ni kama development ya karakta ambayo tumeiona katika movie ya Iron Man ya kwanza aliyekuwa akiitwa Lieutenant Colonel James Rhodes. Na kama wahenga wanavyosema, unaporithi utajiri wa baba yako na vile vile lazima utarisi madeni ya baba yako. Na katika movie yetu Iron Man 2 Tony Stark alirithi baadhi ya majanga au madeni ya baba yake Howard Stark. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, haya madeni au haya majanga yalikuwa ni majanga gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na ili kujua majanga ya sasa ambayo Tony Stark alihalisi kutoka kwa baba yake Howard Stark, lazima turudi nyuma kabisa mnamo mwaka 1963, na tunakutana na mwanasayansi wa kibabe kabisa kutoka Umoja wa Kisovieti anaitwa Anton Vanko. Na Anton Vanko sasa anaamua kuhama kutoka Umoja wa Kisovieti na kuingia moja kwa moja pande za Marekani, na huko anaamua kufanya kazi chini ya Howard Stark ndani ya Stark Industry, na kwa pamoja sasa wanafanikiwa kutengeneza Arc Reactor, na Arc Reactor ndio chanzo cha nishati katika Iron Man suit. Ila sasa ni kipindi ambacho Howard Stark alikuwa na mpango kubadilisha Stark Industry kutoka katika kampuni ambayo inatengeneza silaha za kijeshi kuwa katika kampuni ambayo inatengeneza nishati safi. Ila kwa upande mwingine Anton Vanko alikuwa na mpango wa kutumia Arc Reactor hii na kuuza katika majeshi mbalimbali duniani. Na kutokana na hilo Howard Stark anaamua kumchomea Anton Vanko katika serikali ya Marekani, na serikali ya Marekani inaamua kumtimua Anton Vanko kutoka Marekani na kumrudisha moja kwa moja ndani ya taifa la Urusi ya zamani aka Soviet Union. Na Anton Vanko aliporudi sasa ndani ya Umoja wa Kisovieti, Umoja wa Kisovieti waliamua kumtumia kutengeneza reactor nyingine, ila kwa bahati mbaya alishindwa kabisa kutengeneza hii teknolojia mpya ya arc reactor, na Umoja wa Kisovieti wakaamua kumchukua Anton Vanko na kumtuma moja kwa moja pande za Siberia. Na kwa wale washikaji sasa ambao walikuwa wakicheza michezo hata shule ya msingi, tunafahamu kuwa Siberia ni moja ya sehemu yenye baridi sana ndani ya uso wa dunia. Na haya maisha ya Siberia yalimfanya Anton Vanko aishi katika maisha ya stress, na vile vile ni kipindi ambacho alikuwa akiishi na mwanae wa kiume huyu anaitwa Ivan Vanko. Tukiachana na maisha ya Tony Vanko kuwa mlevi kupindukia, ila vile vile sasa alimfundisha mwanae Ivan Vanko maisha ya kisayansi, na Ivan Vanko alikuwa ni mmoja wa wanasayansi mahiri kabisa ndani ya Umoja wa Kisovieti, na alisomea masomo fulani hivi tunayoita physics. Na siku moja Tony Vanko aliapia kitu kimoja, kuwa lazima alipize kisasi kwa Howard Stark. Na kipindi ambacho sasa Tony Stark anajitangaza kama Iron Man mbele ya uso wa dunia ni kipindi ambacho Anthony Vanko anafariki dunia, na Anthony Vanko anampa usia Ivan Vanko kuhusu mpango wa revenge yake au kisasi kwa Howard Stark. Na tunaona hapa Ivan Vanko anaamua kutumia blueprint ya baba yake kutengeneza reactor, na mpango wake mkubwa sasa ulikuwa ni kulipiza kisasi kwa mtoto Howard Stark aka Tony Stark aka Iron Man. Na hii sasa ilikuwa ni stori nzima jinsi gani Ivan Vanko alikuwa akimchukia Tony Stark na kwa nini alikuwa na mpango wa kufanya revenge aka kisasi. Na kwa upande mwingine pia nchini Marekani kulikuwa kuna kesi kati ya Stark Industry chini ya Tony Stark pamoja na serikali ya Marekani. Yaani serikali ya Marekani ilikuwa na mpango kuchukua suti ya Iron Man na kuitumia ndani ya jeshi la Marekani, ila Tony Stark alikuwa anapinga kabisa. Yaani alikuwa akiamini kitu kimoja, kuwa hii suti kama ikiingia katika mikono ya serikali ya Marekani, basi serikali ya Marekani itatumia hii suti katika nguvu za kijeshi, na hii kitu itakuwa ni against au kinyume na matakwa au mipango ya Stark Industry. Kumbuka mipango mikubwa kabisa ya Tony Stark ilikuwa ni kuibadilisha hii kampuni ya Stark Industry kutoka katika kampuni ambayo inatengeneza silaha za kijeshi na kuwa kampuni ambayo inatengeneza teknolojia kwa ajili ya maisha ya binadamu. Na hapa pia tunakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Justin Hammer, na Justin Hammer sasa alikuwa ni CEO wa kampuni moja hivi inaitwa Hammer Industry. Na Hammer Industry sasa kazi yake kubwa ilikuwa ni kutengeneza teknolojia za kijeshi, na hii kampuni sasa mara nyingi ilikuwa na ushindani na kampuni ya Stark Industry. Na hapa pia tunakutana tena na Lieutenant Colonel James Rhodes, na James Rhodes sasa alikuwa yupo katikati, yani alikuwa na urafiki na Tony Stark na vile vile alikuwa ni mfanyakazi wa serikali ya Marekani. Ila mwisho kabisa serikali ya Marekani ilishindwa kabisa kumconvince Tony Stark pamoja na kampuni ya Stark Industry kwa nia ya kuitumia hii suti kwa matumizi ya kijeshi. Na baadaye kabisa tunaingia moja kwa moja pande za Monaco, na huko sasa tunakutana na Tony Stark na mpango wake mkubwa kabisa wa kuingia katika ushindani wa magari. Na ni kipindi ambacho sasa Ivan Vanko alikuwa na mpango wa kumshambulia Tony Stark katika mashindano ya magari, ila mpango wake mkubwa kabisa uliokuwa sio kumuua Tony Stark. Yani mpango wake mkubwa kabisa ilikuwa ni kumdhalilisha Tony Stark. Kumbuka ni kipindi ambacho dunia sasa ilikuwa ikimuona Tony Stark kama mungu mtu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wakimuogopa, na hii kitu sasa ilimsababisha Tony Stark kuna maadui wengi sana ndani ya uso wa dunia. Na kama Ivan Vanko akifanikiwa kumshambulia Tony Stark, na ubaya zaidi akifanikiwa kumdhuru Tony Stark, hii kitu itafungua milango ya maadui wengi zaidi wa Tony Stark kuweza kumshambulia. Na hii sasa ndio ilikuwa target kubwa ya Ivan Vanko, kwa sababu alikuwa akiamini kitu kimoja, yeye kama yeye Ivan Vanko hawezi kabisa kumuua au kumdhuru Tony Stark, ila kama kukitokea maadui wengi zaidi, basi kuna uwezekano mkubwa wa Ivan Vanko kulipiza kisasi. Na kweli sasa baada ya Ivan Vanko kufanikiwa kumjeruhi Iron Man aka Tony Stark na baadaye kufungwa jela ndani ya Monaco, hii ndio ilikuwa nafasi kubwa kabisa ya Justin Hammer kufanya mambo yake. Na Justin Hammer sasa akaamua kuungana nguvu na Ivan Vanko kwa nia ya kumdhuru Tony Stark pamoja na kampuni nzima hii ya Stark Industry. Na Justin Hammer sasa anafanikiwa kufeki kifo cha Ivan Vanko ndani ya jela pande za Monaco, na baadaye anamchukua Ivan Vanko na kumsafirisha kutoka pande za Monaco na kumpeleka moja kwa moja pande za Marekani. Na hapa sasa ndo tunaanza kuona maisha ya stress ya Tony Stark aka Iron Man. Na hii ilikuwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa, alikuwa hajui Ivan Vanko ni nani na kwa nini Ivan Vanko alikuwa na mpango wa kumuua Tony Stark. Na sababu ya pili sasa ni kwamba Tony Stark alikuwa anakaribia kufa, kwa sababu sasa hii ya reactor ambayo ilikuwa inamsaidia kuzuia vyuma hivi visiharibu moyo wake, ila vile vile ilikuwa ikiachia madini fulani vya sumu inayoitwa palladium.
Na hizi stress baadaye sasa zilisababisha ugomvi mkubwa sana kati ya James Rhodes pamoja na Tony Stark. Na hapa kwa mara ya kwanza kabisa ndipo ambapo tulipata kumuona James Rhodes kama War Machines, na War Machines anafanikiwa kuichukua hii prototype ya suti ya Iron Man aka War Machine na kuipeleka moja kwa moja ndani ya jeshi la Marekani. Na kwa upande mwingine pia Ivan Vanko alikuwa akifanya kazi chini ya Hammer Industry, ila mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kutengeneza drones hizi ambazo zinafanana na suti ile ya Iron Man. Yani mpango wake mkubwa ulikuwa sio kutengeneza suti kama Iron Man ambayo hii suti itamilikiwa na binadamu. Yani mpango wake mkubwa ulikuwa ni kutengeneza madroni au maroboti ambayo yanafanana na suti ya Iron Man, na haya maroboti sasa atakuwa na uwezo wa kuya control kwa kutumia kompyuta yake. Na kwa upande mwingine pia serikali ya Marekani chini ya James Rhodes wakaamua kuchukua prototype ya War Machines na kumpeleka Justin Hammer chini ya Hammer Industry kwa nia ya kutengeneza maroboti mengi zaidi. Kwa hiyo sasa inavyoonekana hapa ni kwamba Justin Hammer chini ya Hammer Industry ana vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza kabisa ni mwanasayansi mtukutu huyu Ivan Vanko pamoja na prototype ya War Machine kutoka ndani ya Stark Industry. Na situation nzima kabisa ya Tony Stark kushindwa kucontrol kampuni yake ya Stark Industry ilimuuzi sana Nick Fury, na ni kipindi ambacho pia Tony Stark aligundua kitu kimoja kwa huyu mdada Natasha Romanoff ambaye anafanya kazi ndani ya Stark Industry kama msaidizi wake. Bila shaka alikuwa ni undercover agent na alikuwa anafanya kazi chini ya Nick Fury na chini ya taasisi ya Shield. Na baadaye kabisa Nick Fury anaamua kumpa kisomo Tony Stark kuhusu legacy nzima ya Howard Stark. Kwa Howard Stark mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kuibadilisha hii kampuni ya Stark Industry kutoka kampuni ya kutengeneza silaha na kwa kampuni ya kutengeneza teknolojia kwa ajili ya maisha ya binadamu. Na vile vile anamwambia kuwa Howard Stark alikuwa ni co-founder au mmoja wa watu ambao walianzisha taasisi ya Shield. Na baadaye kabisa Tony Stark kupitia vifaa vya baba yake Howard Stark anagundua siri au teknolojia ya asili ya baba yake ya kutengeneza nishati, na teknolojia sasa ilikuwa imefichwa katika ramani ambayo ilikuwa imedisainiwa na Howard Stark. Na hii nishati sasa ilikuwa imetokana na kifaa kimoja hivi ambacho tunakiita Tesseract. Na hii Tesseract sasa tuliona vizuri katika movie ya Captain America The First Avenger. Na kwa wale washikaji ambao wanapenda vizuri ulimwengu wa MCU tunafahamu kwamba Tesseract ni mojawapo ya Infinity Stone, na Infinity Stone inayoitwa Space Stone. Na iramani sasa ya Howard Stark ndani yake kulikuwepo na atomic structure. Na kwa wale washikaji ambao wamepitia masomo ya chemistry form 4 na form 6 tunafahamu vizuri nini maana atomic structure. Na baadaye Tony Stark anaamua kutumia kifaa kimoja hivi kinachoitwa particle accelerator na kutengeneza chanzo cha nishati kwa kutumia hii atomic structure. Na hapa sasa Tony Stark anapata chanzo kipya kabisa cha nishati ndani ya ulimwengu wa MCU. Kwa inamaanisha sasa Tony Stark alikuwa na uwezo wa kuibadilisha arc reactor kutoka ndani ya mwili wake na kuweka chanzo kipya cha nishati hichi ambacho ndani yake kilikuwa hakina palladium. Kumbuka sasa hii palladium ndani ya arc reactor ilikuwa inamuongezea sumu kali kabisa ndani ya mwili huu wa Tony Stark. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, ingawa hapa alikuwa amesolve matatizo ya arc reactor pamoja na sumu ya palladium, je, ana uwezo wa kumzuia Justin Hammer pamoja na Ivan Vanko? Na ni kipindi ambacho Tony Stark alikuwa amegundua kuwa Ivan Vanko hakufa na alikuwa anafanya kazi chini ya Justin Hammer. Na kwa upande mwingine pia, ingawa Ivan Vanko alikuwa amefanikiwa kutengeneza maroboti au madroni haya pamoja na war machine kwa ajili ya Hammer Industries, ya kiuhalisia alikuwa ametengeneza kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya kuidhuru ardhi ya Marekani, na target yake kubwa kabisa ilikuwa ni Tony Stark. Yani in short, ndani ya maroboti pamoja na war machine alikuwa ametengeneza computer system ambayo yeye kama yeye alikuwa na uwezo wa kuihack na kuweza kuicontrol. Yani kwa kifupi, Ivan Vanko alikuwa na uwezo wa kuzicontrol hizi drone pamoja na war machine akiwa mbali kabisa kwa kutumia kompyuta. Na hapa sasa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Iron Man pamoja na mashine za drone pamoja na war machines. Ila kwa bahati nzuri, kwa msaada wa Natasha Romanoff aka Black Widow, anafanikiwa kuhaki mfumo wa War Machine, na War Machine sasa ambao ndani yake alikopo James Rhodes inakuwa free. Kwa hiyo sasa ni kwamba hapa tunaona Tony Stark aka Iron Man pamoja na James Rhodes aka War Machine kwa pamoja wanaungana nguvu na kupambana na haya maroboti.
Na sini ya mwisho kabisa tunaona hapa War Machine pamoja na Iron Man wanaungana kwa pamoja na kumdhibiti Ivan Vanko. Ila Ivan Vanko sasa anaamua kujiua kwa kujitoa mwanga. Na issue ya Ivan Vanko kujitoa mwanga tumeiona sana katika movie za ulimwengu wa Predator. Yani Predator anaposhindwa kabisa katika uwanja wa mapambano, mara nyingi anaamua kujilipua. Na baadaye kabisa Tony Stark aka Iron Man anafanikiwa kumuokoa demu wake huyu Pepper Potts ambaye kipindi hicho alikuwa ni CEO wa Stark Industry. Na baadaye kabisa Nick Fury anamruhusu Tony Stark kuingia ndani ya kundi la Avenger. Ya ndani ya kundi la Avengers ataingia kama mshauri na sio mpambanaji. Na baadaye kabisa tunaona hapa Tony Stark aka Iron Man pamoja na James Rhodes aka War Machines wanapewa tuzo ya heshima na serikali ya Marekani. Na movie yetu pia ilikuwa na post credit scene moja ambapo tunamuona hapa Agent Coulson anaamua kumpiga Nick Fury kuwa wameiona miono. Na miono sasa katika ulimwengu wa MCU inamaanisha ile silaha ya Thor au nyundo ya Thor. Na hii sasa ilikuwa ni reference ya ujio wa movie ya Thor ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kwa ujumla hii movie ilikuwa iko fresh na binafsi na ipa alama 7 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.